Zanzibar ni visiwa maarufu na umaarufu wake si barani Afrika pekee, bali ni kote duniani kwa ujumla. Licha ya kutoa wanazuoni wabobezi, lakini pia vinasifika kwa kutunza utamaduni, mila na desturi. Vipo vingi vya kuvutia visiwani hapa kama vile ngoma za asili, mapishi, ukarimu na muonekano wa mavazi kwa wanawake na wanaume, pamoja na mikato ya nywele kwa vijana wa kiume. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni, visiwa hivi vinaonekana kuwa hatarini kupoteza vivutio vyake asili, hususan mavazi ya kitamaduni kwa vijana wa kike na mionekano iliyozoeleka kwa vijana wa kiume. Alfatah TV tuliwatafuta wenyeji wa visiwa hivi ili kuzungumza nao na kujua, je, tatizo hili linasababishwa na nini?
Sisi tumesafiri na tumeona watu walivyokuwa wanaishi nje, lakini hatukuiga. Lakini vijana sasa hivi kuna mambo mawili mpaka matatu yanayochangiwa kwa nini wafanye hivyo. Kwanza, wanajifanya wanajua zaidi kushinda wale ambao wazee waliwazaa. La pili, wanapenda kuiga mambo ya watu ya nje ambao kutoka nje ya maadili yetu. Na la tatu, wazee wa siku hizi hawashughulikii sawasawa watoto wao. Kwa nini nasema hivi? Sasa mimi nakumbuka mimi nimeondoka Zanzibar na umri mdogo, miaka 18, nimekwenda kutafuta maisha, nimerudi na niliamua kurudi, nilikuwa ninavaa cheni moja. Mzee wangu kuniona alinirapia sana, yaani mpaka mimi ile cheni ikabidi niigawe, kwa sababu nilifuata amri ya mzee. Unafuata maadili gani? Wewe ushawahi kuniambia kuvaa cheni? Kwa hiyo watoto wa siku hizi, mama anamkuta na baba mtoto kakata nywele anavyotaka yeye, kavaa herini, kavaa cheni, kashusha suruali, baba na mama hawasemi kitu. Na wewe mzazi wa nje huwezi kumkataza mtoto yule. Zamani sisi tukipigwa na rafiki zao wazee wetu, tukikosa adabu tunapigwa. Sasa hivi huwezi kumkaripia mtoto wa rafiki yako. Mtoto si wako, umchape, ataenda kushtaki na utahukumiwa wewe. Kwa hiyo mpige wewe nani? Utaambua uhuru. Sasa huu uhuru tunautumia huu uhuru wa mtu, huu ndo unaotuharibu zaidi.
Zamani watoto wa Kizanzibari nakumbuka kama sisi tulikuwa tunakwenda chuoni tunavaa mabuibui na tunajifunika mitandio. Lakini sasa hivi maadili ya Kizanzibari yamepotea. Unakuja kumkuta mtoto anatoka nyumbani kavaa jinsi, kifulana kiko chini ya maziwa, tumbo liko wazi. Haya si maadili ya Kizanzibari. Hapo hapo unakuja kukuta mzee, baba na mama anamuona mwanawe anamwachia. Ukisema utambua anakwenda na wakati. Ina maana na wewe uko pamoja na yeye kumwachia mwanao vile anavyokwenda. Je, maadili yale mazuri kwetu? Mtoto mwanamke akivunja ungo tu basi anavishwa buibui, hana ruhusa hata kama anakwenda chuoni au skuli, buibui lazima avae. Leo naambie mtoto wa aina gani ambaye mwanamwari anavaa buibui akaenda skuli? Okay, usivae buibui, at least funika kichwa chako na nguo zako ziwe za kujistiri. Ushanifahamu? Utakapovaa wewe zile nguo ukajistiri, wengine wataigiza. Lakini sasa leo mtoto kavaa skati, kifua hajajifunika, anatoka na kwenda zake skuli. Je, wale wanakuja another generation unawasomesha nini? Alafu wewe kama mama, ushanifahamu, ndio maendeleo, maendeleo mwanao kumwendesha uchi au kwa Mungu utaenda kusema nini wewe? Mwanamke anatakiwa lazima ajistiri. Ndipo pale mwanamume anapovutiwa kukwambia, bwana sikiliza, nenda nyumba fulani, bwana yule mtoto mashallah bwana. Sasa mtu anajijengea heshima yake kutokana na ule uvaaji wake. Lakini leo unakuja kumkuta mtoto kavaa kishoti, mwanamke kisuruali kipande, mapaja yote yako nje, alafu hapa juu ya kifua kavaa kiblauzi, tumbo liko nje. Maadili ya Kizanzibari sasa hivi yanaharibika. Watoto wa Kizanzibari wanaiga mambo mengi ambayo si maadili yetu.
Wigo ndio unaoharibu kila kitu, anaiga ile mikato ya nywele, uchoraji wa tatuu, misuko, mwanamume kusuka, mwanamume kuvaa vipuri na kila kitu. Na wazee nao wamekuwa free kwa watoto wao, wanashindwa kuambia chochote.
Tofauti na malezi ya zamani, watoto walikuwa wakiwaogopa wazee, lakini miaka hii ya sasa wazee wamekuwa wanaogopa watoto. Mtoto ana miaka 3 siku hizi anachukuliwa na mzazi wake, anapelekwa kwa kinyozi, anakatwa mkato ule kiduku, kishushungi kinabaki tu hapo. Mzazi wake mwenyewe anamkata mwanawe mdogo kina miaka 3 4. Haiwezekani mtoto wa kiume kumkuta kasuka, ni aibu. Mtoto wa kiume kavaa kipuri, kavaa herini, yani vitu vyote vya kike mtoto wa kiume anavaa, na anakuja anaposa, mnampa mke. Huoni tofauti baina ya huyo mposaji na huyo anayeolewa.
Baada ya kuzungumza na wananchi hawa, tuliamua kuwatafuta vijana ambao ndio wahanga wa jambo hili. Kwanza tulizungumza na wale ambao wanakata mikato ya nywele isiyo sahihi na kisha wale ambao wameamua kubaki katika misingi ya utamaduni wao.
Kama unavyosema ni kweli, hivi vitu tunavyofanya sio mila na desturi ya familia zetu. Lakini sasa unajua ndo ujana. Ili uweze kutimiza ujana wetu kwa sisi tunavyoona, lazima kuna mambo mengine uyapinge kwenye desturi zenu ili uweze kuhakikisha vile unataka uwe vile unavyotaka wewe. Japokuwa havina umuhimu kwenye hizi familia zetu, lakini kwetu sisi vijana tunapenda tufanye hivi ili tutengeneze appearance nzuri kwetu sisi. Nilivyolelewa kifamilia sivyo nilivyokuwa. Na ile inategemea ni mimi kujibadilisha, sio kwamba familia. Kwamba sometime mtu anakuambia fanya hiki, afu baadaye ufanye kile, unafanya kitu kingine. Ndio maana familia nayo ikaja kunichukulia labda ni ujana zenu unaweza ka change. Lakini kwangu mimi ni kweli walinichukulia vibaya. Lakini ndio ilazimika sasa wakubali kwa sababu ndio kijana wao kashafanya. Hamna jinsi.
Mkato wa nywele unabeba utanashati mkubwa sana tu kwa yule mtu ambaye yeye kakata, kwa sababu yani kwa mfano kama mimi siwezi kuweka nywele kama hivi kama mimi mwenyewe sijaona labda pengine zimeniweka vizuri, umeona. Kwa hiyo nitakapokata nywele kama bro hapo alivyokata, mimi nahisi kama labda pengine nakaa vibaya, ila kwa hivi jinsi nilivyoweka mwenyewe ndo naona kidogo nimekaa fresh yani. Muonekano wa vijana ni wa sasa hivi ambao wanaweka mikato mikato ya ajabu ajabu na wanafuga nywele yani kama jinsi nilivyoweka mimi. Inawezekana ikawa sio mila na desturi kwa watoto wa Kiafrika, lakini mara nyingi tunakuwa tunafanya kwa ajili ya mapenzi, yani mimi nimependa ndo naamua kufanya.
Vijana sasa hivi ni asilimia nyingi ambao wanapenda kujiendesha wao kama wao, wanafanya maamuzi yao kama wao. Mzazi anaweza akakwambia bana, mwanangu usifanye hivi, sipendi, usifanye hivi, lakini sasa kijana hawezi akamsikiza mzazi. Si tabia nzuri kwa kijana kuwa anakata mikato ya kiduku. Kwa mfano mimi sijakata, niko wazi, kukata mkato wa kiduku, kuchimba humu, kutia mistari, kwa sababu ile kwa mimi nahisi ni utovu wa nidhamu na unashindwa kuheshimisha familia yako, unaitia aibu familia.
Mi kwa upande wangu, kwanza vazi hili ni stara kwa sisi wanawake. Pili, katika dini yetu pia inasisitiza sana wanawake tuvae kwa stara ili tujistiri, kuficha miili yetu hivi, ili kuepuka vile vishawishi kwa wengine, hususan kwa wanaume. Alafu pia katika maadili ambayo nimelelewa, pia nimelelewa katika maadili yenye heshima na yale yanayohitajika kuvaa vazi la stara. Na uvaaji huu pia ni mila na desturi zetu za Kizanzibari pia.
Mtazamaji, mwenda tenzi na omo marejeo ngamani, na bila shaka mwiba ukuchomeapo ndipo utokeapo. Al Fatah TV, baada ya kuzungumza na wenyeji wa visiwa hivi, tuliamua kufika hadi katika ofisi ya Baraza la Sanaa, Utamaduni na Sensa ya Filamu, ambao ndio wenye dhamana ya kutunza utamaduni visiwani hapa. Je, swala hili wameliona na wanalizungumziaje?
Kupotea kwa baadhi ya mavazi kwa watoto wa kike na mikato ya nywele kwa watoto wa kiume ni tatizo la malezi. Si utandawazi. Utandawazi upo na utandawazi haupotoshi moja kwa moja, ila malezi ndio yanaweza kumtengeneza mtoto ama kumpotosha. Utandawazi ni sawa sawa na moto ambao unaweza kutumia kwa kupika chakula, ama usipokuwa mwangalifu ukaweza kuleta hasara ya kuunguza nyumba. Kwa hiyo tuutumie vizuri utandawazi ili uweze kutusaidia katika maendeleo na si kutuondoshea mambo ya utamaduni. Kwa hiyo jamii ya Wazanzibari wasikubali kuchukuliwa na wimbi la utandawazi, bali malezi yetu ya asili yaendelee kuwepo hayo malezi, kwa sababu utamaduni wetu ndio kichocheo cha mambo yote duniani. Pasi na kuwa utamaduni huu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia ambao tuko nao, hatutaweza kuwa na vivutio vizuri vya watalii, hatutaweza kuwa na amani katika nchi yetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, utamaduni wetu ndio umetufikisha pahali ambapo tunaheshimiana, tunasaidiana na mtazamo Unaanza katika ngazi ya familia, katika ngazi ya malezi, katika ngazi ya ukoo. Na sisi kama Baraza la Sanaa, Siasa Filamu na Utamaduni, kama idara ya utamaduni na sekta nzima ya utamaduni, tuna wajibu wa kutoa elimu kwa jamii ya Wazanzibari katika kulinda mila, silka, desturi na utamaduni wetu. Mbali ya elimu tunayotoa, pia tumetoa elimu kwa masheha wote, kwa sababu chimbuko la kila nyumba ni shehia. Watusaidie kutoa elimu kwa jamii. Lakini pia katika skuli zetu zote hakuna mtoto ambaye anakata nywele kiajabu ama anafanya mambo yaliokuwa hayahusiki. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa walimu, tunatoa elimu kwa jamii, tunatoa elimu kwa masheha na tunatoa elimu kwa wananchi wote wa Zanzibar kwamba tusaidiane katika malezi mema ya watoto wetu ili tuje tupate taifa ambalo lina maadili mema kwa manufaa ya taifa lenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ya Wazanzibari, tushirikiane na serikali na Baraza la Sanaa katika malezi ya watoto kiutamaduni. Haitoshi kumlea mtoto kwa kumpa chakula na nguo, lakini maadili mema yatakusaidia hata wewe mzazi katika kukusaidia huyu mtoto. Mtoto anapokosa malezi mema, anapokosa maadili mema, manake hatakuwa na raha ya kumtumia mtoto huyu kwako wewe mzazi. Kwa hiyo kwa jamii ya Wazanzibari, nashauri tutumie vizuri katika malezi ya watoto ili tufaidike nao katika maisha mazima ya ustawi wa nchi yetu.
Je, vipi kwa upande wa viongozi wa dini, wanasemaje kuhusu swala hili?
Maadili ya vijana na sio kwa vijana katika miji yetu ya Kiislamu kuporomoka na kushuka chini, sababu kubwa hasa ambayo ni ya msingi ni watu kuwa mbali na maelekezo na mafundisho ya dini ya Mwenyezi Mungu na ule udhaifu wao wa imani. Udhaifu wa imani na kuwa mbali, al-bu'd an sharia wanasema katika sheria, kuwa mbali na maelekezo ya Mwenyezi Mungu ndiyo sababu mama, ndiyo sababu kuu inayowapelekea watu kukengeuka katika mavazi, kike kiume. Hakuna sababu nyingine. Sababu nyingine ya pili ni sababu itokosababishwa na sababu hii. Ukikosa maelekezo ya dini, ukikosa Uislamu ulivyotoa maelekezo, utatafuta mbadala, na mbadala ndio huo utandawazi sasa, umagharibi. Huu utabidi uwe mbadala, kwa sababu ni lazima binadamu awe na muongozo wa kufuata. Kwa akikosa muongozo wa dini, atafuata muongozo mwingine kwa kujua au kwa kuto kujua. Kwa ni kufuata taratibu na mwenendo na utandawazi wa kimagharibi na kujisahau kuwa dini yake ina utandawazi mahsusi wa mavazi. Na hii imekuja vile vile katika sheria yetu na katika dini yetu, maonyo na makatazo, na tumepewa tambihi na tumezinduliwa kuwa zitakuja zama watu watafuata utandawazi usiokuwa wa Kiislamu. Pengine ni zama hizi ambazo tunazo. La tattabi'unna sanana man qablakum, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, zitakuja zama watu, wallahi anaapa, wallahi watu watafuata nyenendo, taratibu, tamaduni, ndio hizo ambazo kwamba tunaita utandawazi wa watu waliokuwepo kabla yetu sisi, kabla ya umma Muhammad. Shibran bishibrin, dhira'an bidhiraa, watoto hatua kwa hatua watafuata zile utandawazi, watafuata zile tamaduni hatua kwa hatua. Hata lau salaku ju'ra dabbin la salaktumu, kiasi ambacho kwamba lau ule utandawazi wa watu wa magharibi utawasababisha watu kuingia kwenye shimo la kenge, basi na watu watakwenda mule mule.
Zanzibar yetu ni fahari yetu, utamaduni wetu ndio utu wetu. Tunapopoteza kwa kufanya mambo ya kuiga, basi tutambue tunapoteza heshima na uhalisia wa taifa letu. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kutunza na kulinda tamaduni zetu ili kuendelea kuwa kivutio kwa wageni kuja kutembelea na kujifunza ustaarabu wetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.